Lugha ngumu kwenye majukwaa ya siasa, taarifa za habari, sometimes hata ukiingia kwenye kusoma online. Hapa nitakueleza kwa lugha rahisi sana ambayo raia wa kawaida kabisa utapata picha kamili ya nini kinaendelea. Weka umakini kidogo tu. Mwezi Septemba 2018, viongozi wa nchi sita za Afrika Mashariki walikutana katika kutaka kuunda shirikisho moja litakalounda nchi moja itakayoitwa EAF, yani Shirikisho la Africa mashariki, kwa Kiingereza East Africa Federation. Kwa tafsiri rahisi, hapa lengo ni kuunda serikali itakayotambulika kwa kuunganisha majimbo tofauti yanayojitegemea kila kitu. Lakini tutashare sarafu moja, soko la pamoja na lifestyle. Ni mfumo ule ule walivyofanya Marekani kuunganisha watu tofauti na kuzaliwa United States, muungano wa majimbo. Kwa hiyo ni kitu kile kile, in case ulidhani shirikisho sio nchi. Nadhani tunaelewana. Swali la msingi kabisa ni je, inawezekana? Mazingira yanaruhusu? Ili upate majibu ya kama inawezekana ama haitawezekana na kama ina faida ama haina, twende nikupe picha kamili ya nchi yenyewe itakavyokuwa. Na ukitazama hii video hapa utapata majibu yako. Ni kitu chenye sura kama hii. Kuna Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda na Sudani Kusini. Umeona sura yake kwenye ramani eh? Jumla ya ukubwa wa eneo la nchi hii mpya litakuwa na kilomita za mraba zinazokaribia milioni 2.5. Kwa hiyo itafanya kuwa kubwa kuliko DRC na Algeria. Hii inamaanisha EAF itakuwa nchi kubwa kuliko zote Afrika. Kidunia itakuwa ni ya 10 kiukubwa. Idadi ya watu itakuwa karibu milioni 178 ambayo itafanya EAF kuwa nchi ya pili kwa wingi wa watu Afrika baada ya Nigeria yenye watu karibu milioni 186. Kidunia itakuwa ni nchi ya 8 kwa wingi wa watu ambayo ni zaidi ya nchi kama Urusi, Mexico na hata Japan. Angalia hii tofauti ya kushangaza itakayokuwepo kati ya Japani ya sasa na EAF ni kwamba Japani ni nchi ya pili duniani kwa kuwa na wananchi wazee zaidi. Yaani watu wake wengi ni wazee ambao umri wa rika la kati ni miaka 47. Mfano, diapers za watu wazima nchini Japan zinauzwa zaidi kuliko za watoto. Tofauti na EAF ambayo mfano Uganda ni nchi ya pili duniani kuwa na rika dogo zaidi, wanaita youngest country. Rika la kati la Uganda ni wastani wa miaka 16. Burundi rika la kati ni miaka 17. Sudani Kusini pia ni miaka 17. Kwenye nchi zote hizi za EAF, Kenya ndio ina umri mkubwa zaidi ya watu wake ambao rika la kati ni miaka 19 mpaka 20. Sasa ukizungumzia kiujumla kwa nchi nzima ya EAF, bado ni youngest country. Unapata miaka 17 mpaka 18 ya rika la kati, na hii itafanya kuwa nchi ya 11 duniani kwa ujana, yani rika la watu wake. Tukiingia kwenye miji itakavyokuwa, kulingana na takwimu za sasa, mji utakaokuwa na watu wengi zaidi kwenye nchi hii ya EAF ni Dar es Salaam, Tanzania, yenye watu karibu milioni 4.3, ambayo tukilinganisha ni kubwa kuliko jiji la Los Angeles ambalo ni la pili kwa ukubwa nchini Marekani na lina watu milioni 4 tu. Kwa Ulaya, Dar ina watu zaidi ya jiji la Berlin, Ujerumani, lenye watu milioni 3.5 tu. Jiji la pili kwa ukubwa kwenye EAF litakuwa ni Nairobi, Kenya, lenye watu milioni 3.3 hivi, ambayo ni idadi kubwa kuliko jiji la Chicago, Marekani. Na Ulaya linaweza kulingana na jiji la Madrid, Uhispania. Kampala, Uganda litakuwa ni jiji la tatu kwa ukubwa ndani ya EAF litakalokuwa na watu milioni 1.3, ambao ni sawa na jiji la kama Dallas hivi nchini Marekani ama Milan ambalo ni jiji la pili kwa wingi wa watu nchini Italia. Lakini jiji litakalokuwa muhimu zaidi ndani ya EAF baada ya Dar es Salaam ni Mombasa ambao lipo Kenya. Ni kwa sababu ndo mji wenye bandari kubwa zaidi eneo la Afrika Mashariki, ambayo kimsingi nchi hii mpya itategemea kuingiza bidhaa nyingi kupitia hapa. Mbali na hili bwana, kuna jiji jingine litakalokuwa muhimu zaidi ni Arusha ambao lipo Tanzania. Unaweza kujiuliza how? Ipo hivi. Jiji la Arusha lina watu kama 400,000 hivi, ni kama moja ya 10 ya ukubwa wa Dar es Salaam, ambapo kwa idadi haliachani sana na jiji kama Minneapolis, Marekani. Ukiachana na saizi ya Arusha, hili jiji linafahamika kwa umuhimu wake wa tangu kitambo hicho kwenye ishu za Afrika Mashariki. Umekuwa ukitumika kama kitovu cha maafikiano na mipango mingi kuhusu ukanda huu. Hapa ndipo ilipozaliwa makubaliano ya amani yaliyomaliza vita yenyewe kwa wenyewe nchini Burundi. Nchini Sudani Kusini kuliwahi kunuka na watu wakauawa na maelfu wakakimbia nchi yao, na kilichorejesha amani ni kile kilichofahamika kama makubaliano ya Arusha juu ya Sudani Kusini.
Baada ya mauaji ya kimbari 1994 nchini Rwanda, utakumbuka Arusha ndio ilichaguliwa kuwekwa mahakama maalum iliyoshughulika na kesi za mauaji yale. Kama ukitaka kuifananisha Arusha, unaweza kusema ni Geneva ya Afrika Mashariki, kama ambavyo jiji hilo linavyojulikana kuwa makao makuu ya ofisi nyingi za Umoja wa Mataifa pamoja na chama cha Msalaba Mwekundu. Siku moja nitakwambia kwa nini Uswizi iko huru vile. Mbali na yote hayo, Arusha kijiografia, ukiangalia kwenye ramani unaweza kuona ipo katikati, kufikika kirahisi kwa pande zote za nchi tajwa. Arusha pia imewahi kuwa makao makuu ya Jumuiya ya Africa mashariki. Moja ya michongo wamefanya ni kutaka kuunda protocol za soko la pamoja, yaani watu waweze kufanya biashara free kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kuna mchongo pia wa kurudisha sarafu ya pamoja ya Africa mashariki ambayo imewahi kuwepo kitambo wakati wa ukoloni wa Waingereza. Tulipopata uhuru kwenye miaka ya 1966 ndio ikagawanyika kuwa shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda na shilingi ya Tanzania. Lakini mwanzo ilikuwa ni hela moja. Hii itafanya EAF kuwa na pato la taifa la dola bilioni 472 kwa mwaka. Itakuwa haijaachwa mbali sana na pato la Chile ama Washington Marekani, na pia itakuwa ya 43 kwenye nchi zenye uchumi mkubwa duniani kwa kuiondoa Austria kwenye nafasi hiyo. Ukumbuke EAF imeizidi Austria kwa ukubwa mara 30 na mara 20 kwa idadi ya watu. Itakuwa ya tano kwenye nchi zenye uchumi mkubwa zaidi Afrika. Kwa pato la mtu mmoja mmoja litakuwa na wastani wa dola 2600 hivi, ambayo ni zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 6 kwa mwaka. Hii inafanya kuwa ya 30 kwa Afrika na ya 158 duniani. Wanasema moja ya kitu kinachounganisha ama kutenganisha watu ni jiografia na hali ya hewa. Je, inawezekana? Embu acha tuone. Ukitumia ramani hii hapa inaonyesha aina 13 tofauti za hali ya hewa kwenye bara zima la Afrika. Lakini tukiichukua EAF yenyewe utaona kuna hali 8 pekee za hali ya hewa. Lakini sehemu kubwa ni rangi ya bluu, ikimaanisha ukanda wa savana. Wanasema unapokuwa na watu wanaoshare aina moja ya jiografia ya hali ya hewa, basi inakuwa ni rahisi kushare tamaduni na maisha kiujumla. Watapanda mazao yanayoendana, watafuga mifugo inayofanana, chakula kinachoendana na hali ya hewa inayoendana. Hayo ni mambo yanayoleta watu pamoja. Mfano, ukizitenga hizi nchi kila moja kivyake, unaweza kuona hiyo rangi ya bluu inavyosambaa kwa ukubwa kwenye kila nchi, na unaweza kugundua kila nchi na hali ya hewa inayofanana, wanaita tropical savanna. Kama unavyoona, sehemu yenye rangi tofauti ya hali ya hewa ni hii hapa, Tanzania. Lakini kama unaijua Africa mashariki vizuri, utagundua hapa ni Serengeti. Ukiangalia eneo kubwa hili ni mbuga za wanyama na jamii moja ya watu ambao ni Wamasai ambao wapo Kenya na Tanzania. Kwa hiyo jamii ama watu wengi bado wanashare hali ya hewa ukanda huu. Je, kuna uwezekano wa kuungana? Unadhani ni idea kali au episodi hii vipi imekusaidia kuelewa kitu kipya? Basi kama vipi tungependa kufahamu, tafadhali dondosha comment yako eh? Hivyo.